Leo niko na mheshimiwa anaitwa Sankok Teeka. Sankok Teeka huyu ni independent aspirant akiwania kiti cha Kajiado North. Lakini kabla aamue kwenda independent, Mr. Sankok bila shaka alikuwa katika Azimio. Kulikoni? Mbona alitoka katika Azimio, yupo katika Azimio, ama ni kulikwenda namna gani mpaka akaamua kwenda independent candidate? Tazungumza mambo mengi zaidi, by the way, mambo ya Mau pale vile. Is Mau the only thing that a Masai wants, ama kuna other factors ambayo Masai anataka apart from Mau? Mbona hii issue inajitokeleza wakati tukifikia wakati maybe wa campaign na kadhalika na kadhalika? Does it mean this issue ndio ita decide vile Masai atapiga kura, ama kuna factors zingine? Karibu sana mheshimiwa katika studio zetu za Radio Maisha.
Asante sana Mwashumbe.
Uko fiti?
Kabisa, niko poa kabisa.
Ehe. Labda kwa Mkenya kwa hivi sasa wanasikia tu Kajiado South, Kajiado North, Kajiado what, Kajiado nini. Labda unaweza kuambia Kajiado North ni area gani hivi?
Kajiado North inaanzia Ole Kasasi, kuna mahali inaitwa Ole Kasasi, Ongata Rongai, Kware kuna mahali famous hapo Rongai inaitwa Kware.
Ehe. Hapa Kataka Kataka huko.
Hapo Kataka Kataka hapo.
Ehe.
Kataka hata ni mbali, unajua Kataka ni Kareni yetu.
Ndio.
Wale wadozi wadozi wote wanakaa hapo Kataka.
Ehe.
So inaenda Bulbul, Ololua, Kariobangi kama venye umesema, Kerarapon, inapita hapo naenda Ngong Town,
Bulbul, kwa hivyo hiyo ni Kerarapon. Aha. Kwa hivyo sio Majonko, Mazambia, manini.
Majiwango, Mazambia, Matasia, naenda pale huko kuna mahali naitwa Olkeri, huko juu Kahara, alafu naenda Kiserian, part of Kiserian, naenda mpaka mahali naitwa Dam.
Ehe. Matasia. Ehe. Okay. Ehe. Okay.
So hayo ndio maeneo ya Kajiado North.
Kajiado North. Labda kwa haraka haraka kabla tuende katika masuala mengine. Why independent candidate?
Sisi tulikuwa wafuasi wa chama cha Jubilee.
Ehe.
Wale watu wakaleta kitu inaitwa consensus.
Ehe.
Sasa wewe unakuja, mimi naona Mwashumbe ni ndugu yangu, brother yangu, nini, marafiki yangu, nampatia ticket.
Ehe.
Kama venye uliona watu wengi wakilalamika, wakiwemo wale watu wenye unajua kama wakina wale waziri wote walikuwa wanalia.
Okay.
So sisi wote tulikuwa kwa hiyo, hatukubahatika kuwa kwa hiyo upande hii ya kucheka.
Okay.
Tukakuwa kwa upande ile ya kulia.
Okay.
So sisi tukalia na hiyo, na ndio maana nikaenda independent.
Kwa hivyo after umekosa ile ticket ya Jubilee kama uende independent.
Ile ticket ya Jubilee ilikuwa inapeanwa kwa ofisi kama hii.
Okay.
So bahati nzuri mimi siku, bahati mbaya mimi sikupata mwenye angeniwakilisha nipate tiketi hiyo ya Jubilee.
Okay. Since we're an independent candidate, is it hard to be an independent candidate?
It's not hard.
What is the advantage between kuwa independent na kuwa katika party? Maanake kwanza ulitaka ticket ya Jubilee ukaikosa, ndio maana ukaenda independent. What is the different?
Sasa the difference is different ni kidogo.
Factors ni gani zinaangaliwa hapo?
Kwa sababu ya kwanza, wakati tulianza sasa kwenda kufanya mambo ya independent, tulianza tena kutafuta simple, kuwa cleared na political registrar of political parties, tukakuja kwa IEBC. So ile kitu tuna nini peke yake ni ile motisha ya chama. Unajua chama pia, unajua chama ina machinery.
Okay.
So, lakini kwa saizi sisi kama mimi mwenyewe, kama kwa mimi binafsi, mimi nimefanya mambo yangu, nimejikaza. Unajua ile Waswahili wanasema kujikaza kisabuni. So independent candidate ni mzuri kwa sababu hautakuwa na ile limitation.
Okay.
Unajua party pia iko na sheria yake.
Ndio.
So kwa saizi mimi naweza imba ile wimbo mimi nataka kuimba.
Kuna presidential candidate ambao una support maybe?
Ya, mimi ni mtu ya Azimio kwa sababu ni chama ndio sikupata ticket ya Jubilee.
Okay. Ehe.
Lakini haimaanishi, unajua sio mimi peke yangu, tulikuwa wengi.
Ndio.
Bado sisi ni independent, lakini loyalty iko kwa President Kenyatta, ndio kiongozi wetu bado.
Ehe. Ndio.
Unajua watu wa independent pia haimaanishi ati hawana viongozi.
Lakini wanasema kwamba kukiwa independent hufai kukampenia mtu yoyote ule.
Tunayo.
Wala hufai kuonekana katika, labda wala hufai kuonekana katika mikutano maybe ya kisiasa, maybe hufai kuonekana katika mkutano wa Jubilee na kadhalika.
Hapana, lazima maybe sitaonekana kwa hizo, lakini unajua wakati nafanya campaign lazima pia nikuwe na governor, lazima nikuwe na president, na sheria ya independent haijasema usitaje mtu yeyote.
Ehe. Okay.
Labda kutuhudhuria mkutano zao, lakini kwenda kutaja na kusema, unajua pia tuko na interest. So huwezi kuwa na interest yako peke yako. Kwa siasa boma ni kubwa.
Okay. Ndio. So far kampeni iko namna gani mheshimiwa?
Kampeni ni moto moto, moto moto. Kule kumeshika moto. Kule kumeshika moto.
Okay, unaona utaichukua?
Yeah. Unajua kwa siasa hakuna mtu ashaenda huko kushindwa. Hata wewe unaelewa hivyo.
Ndio.
Hata sasa hiyo ukiuliza Kalonzo mwenyewe anataka kuwa president na anajua atapata.
Ehe.
So mimi pia ninajua mimi nitapata, lakini kwa sababu mimi wakati wa Jubilee kabla hawajafanya consensus, I was among the leading popular candidates.
Okay.
And I'm still popular.
Okay.
So mimi nina imani kufikia wakati huo mimi nitakuwa mbunge.
Okay.
Hivi kampeni ya Kajiado itakuwa inafanyika namna gani? Maybe ni kumaanisha there's nothing like zoning in Kajiado. Maanake naona kwa mfano kama kiti cha ugavana namuona kwamba Mheshimiwa Lenku amesimama na ODM, namuona vile vile pia Mheshimiwa pia Nkedianye pia amesimama pia na Jubilee, na nikija kuangalia wote wako katika Azimio. Hakuna mambo na zoning upande wa Kajiado, mheshimiwa.
Mambo ya zoning, wale watu wenye wali, unajua kulikuwa na mambo mengi imefanyika Kajiado for the last 6 months. Mtu kama Nkedianye alikuwa candidate alikuwanga amekuja Jubilee wakati wa 2017. So akakuja Jubilee kupata ile kazi alikuwa amedanganywa na wa brokers wa siasa kwamba ukikuja hii chama basi ukikuja, kwa sababu unajua president alikuwa anaenda round ya pili. Akaambiwa unajua ukikuja kwa hii chama basi Uhuru akitengeneza serikali utapata kazi. So hakupewa maji, akapewa sijui nini ya kuwa chairman wa maji wa kutega maji ya ile ya mseji ile last election.
Hiyo ni last election. Okay.
So hakupata. So akarudi tena pole pole silently akarudi ODM. So tena wakati juzi akaenda wakamdanganya. Akamwambia unajua kutakuwa na kitu inaitwa zoning na wewe ni popular. So wewe kuja Jubilee ndio mkuje mfanye nini? Mkuje mwende nomination. So alikuwa amewekewa yeye mtego wenye sisi tuliingia. So wakati walikuja hivyo wakaanza kuuza uoga. Unajua siasa ni uoga ndio tunauzanga. Watu wanauza uoga, unajua sasa huyu governor akikuja yeye ndiye preferred candidate, Nkedianye ndio maana ametoka ODM. Lenku naye akaogopa. Akarudi akaenda wapi? Akaenda ODM. Lakini mambo ya zoning Kajiado haitafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona huku kule ni watu mambo ya clanism iko juu.
Okay.
Kwa mfano, Lenku anatoka clan moja ya Wamasai wanaita Orokitenge, that is the black cow. Yeye anatoka kwa red cow.
Okay.
So yeye sasa yeye ni kama na yeye na Katoo pia anatoka red cow. So wao watu wako wawili. Lenku wako upande ile. Kwa hivyo mambo ya zoning huwezi fanya zoning. Ukifanya zoning unapoteza kura.
Okay.
UDA candidate Azimio kwa mfano akifanya mambo ya zoning, UDA candidate atapita asubuhi.
Okay. Okay. So kuna kitu kama zoning.
Hakuna kitu kama zoning.
Okay. Mheshimiwa, hii story ambayo imezungumziwa na Kenya Kwanza by the way katika gazeti la The Standard ni keep off election. Huyu ni Ruto warned CSs pale vile, ambapo wakiwa na kampeni jana upande wa Rift Valley, upande wa Nakuru na Eldoret pale vile, alimwambia Fred Matiang'i vile vile pia Joe Mucheru pale kwamba keep off politics, keep off mambo ya campaign na kadhalika na kadhalika. Wewe pia ni president, wewe ni mtu ambao unataka hiki kiti cha ubunge upande wa Kajiado North. Labda hili swala unalizungumzia namna gani? Do you think kwamba it's fair?
Hii
Do you think kwamba it's okay? Do you think kwamba ni ukweli they should keep off from campaigns?
no, hiyo ni uongo hiyo. Kwa sababu unajua kama CSS saa hii mambo ya kazi ya CS by mwezi wa 8 hakutakuwa na kazi. So yeye ana cover interest yake ya kutaka kuwa rais wa Kenya. Wale wengine wataenda wapi? Mtu kama Mucheru Matiang'i bado hao ni vijana, si ati ni wazee wanaenda retire. So lazima waende kama ni Azimio, kama boss labda ndio amewapatia instruction. Unajua wa CS wako ndio mdosi wao ni president. So labda president amewaita akawaambia mtusaidie labda kwa hii upande yenye mrengo yenye tuko, tuone kama tutabaki na serikali, serikali isiende kwa upinzani.
Okay, maybe kwa hivi sasa ukiangalia maybe mtu kama upande wa Kenya Kwanza wanaangalia mtu kama vile Mucheru ataplay, maybe ataplay part kubwa kuhakikisha maana ndio ICT na kadhalika na kadhalika, security pia vile vile pia Matiang'i, huoni kidogo maybe wanaona it's not a fair game bana, mbona mnalini upande mmoja na sisi tuko hivi hivi?
Hapana. Hiyo ni uoga nafikiri, kwa sababu mambo ya kuwa security ni haki yetu, ni haki ya watu wa Kenya Kwanza. Ni haki yetu sisi wote wa Kenya tukuwe na amani. Hakuna ati kwa sababu Matiang'i ndio waziri wa usalama, anakuwa anapiga watu wa Kenya Kwanza alafu ana protect watu wa Azimio.
Okay.
Hiyo sio haki. So watu wa Kenya Kwanza naona kama wameingiza baridi mapema. Kwa sababu mambo ya Mucheru hiyo ni jukumu la IEBC kama independent body ya kuhakikisha kwamba election itakuwa free and fair. So mambo ya kusema sijui anataka kuinterfere sijui nini, serikali hata haifanyi, haina hiyo. Si IEBC they have their own servers. So sioni kama serikali wanaweza enda kuingilia mambo kama hayo, ama labda na siri sisi wananchi hatujui. Lakini kwa saa hizi mimi naona kama watu wameanza kuingiza baridi.
Okay. Kitu kingine kuhusiana na Mau. Does it mean kwamba Mau ndo kitu muhimu zaidi maybe kwa jamii hii ya Kimasai?
Mao,
Maanake kila wakati wa election unakuta kwamba hili swala la Mau linachipuka. Ama does it mean kwamba Mau, swala la Mau, yule ambao maybe atalibeba vizuri na kulizungumzia vizuri ndo atapata kura za Wamasai, ama inamaanisha kitu gani?
Hii mambo ya Mau, najua kwanza Mwashumbe, mimi nataka ujue kitu ya kwanza. Mimi unajua mimi nataka kuwakilisha kabila zote Kajiado. Kajiado North ina tribe zote.
Wakikuyu, Wakamba, Wahindi, Waarabu, kila mtu, hata Wataita wako pale.
Kila mtu yuko Kajiado North.
So mimi nikiongea kwa hii radio, mimi naongea kwa niaba ya watu wangu wa Kajiado North.
Okay.
Mambo ya Mau ni mambo ingine yenye haieleweki. Kwa sababu mambo ya Mau imekuwa kama barabara, imekuwa kama shule, imekuwa kama ile watu wa siasa wanawekanga ile inaitwa hospitali. Hakuna wakati serikali imekuja ikasema leo tumemaliza. Unaelewa?
Okay.
Serikali ya Moi ilikuwa inaongea mambo ya Mau na ndio ilipeana. Serikali ya Kibaki ikakuja ikajaribu ikafukuza watu wakati Raila alikuwa prime minister. Saa hizi Raila yule mtu amefanya mambo ya Mau na ikaonekana ni Rais Kenyatta. Kwa hiyo sasa tunaona huyu mambo ya Mau saa hizi jamii haiwezi ekelea trust pale.
Aha.
Haiwezi kaekelea trust kwa sababu imekuwa kama hiyo mambo nimekuambia. Kila serikali, mtu akitaka kuingia kwa serikali Mau. Kila mtu akitaka kuingia kwa serikali Mau. Juzi Tobiko amejaribu, ametoa watu lakini hajawatoa wote. Kwa hivyo hii mambo ya Mau kidogo mimi naona kama ni watu wanafanyia tu politics, lakini hakuna wakati itatimizwa. Lakini sisi tuko na imani Raila, kwa sababu wakati alikuwa prime minister, wakati Raila alikuwa prime minister ndiye alianza hii maneno. Na wakati wa handshake juzi ndio watu walikuwa wametoka. So tuko na imani Raila akishakuwa president aapishwe, akuwe sasa rais, hiyo mambo ya Mau itakuwa imeng'aa.
Okay. Kitu chingine pia ni kuhusiana pia na Kajiado, pia kuna pia issues pia hapo awali pia kumekuwa pia na issues na mashamba na kadhalika na kadhalika, ama vipi? Je, hili swala pia la mashamba pia ndani ya Kajiado utalishughulikia namna gani? Ama kuna shida yote maybe? Ama tuanzie, kuna shida mashamba upande wa Kajiado?
Unaona mambo ya mashamba Kajiado, mi naona kama kwa mambo ya mashamba hakuna shida kubwa, kwa sababu ile shida ziko ni ile yenye watu wenyewe waliuza. Wewe umekuja Mwashumbe, umeuziwa labda Kitengela, unaishi Kitengela, so shida iko wapi? Si ulikuja ukanunua. Kwa hivyo ile tu tuko nayo saizi, tuko na ile kitu tuko nayo ngumu. Tumeuza, watu wameuza mashamba, tumeuza mashamba, Wamasai wameuza mashamba ile kama venye unajua. Watu wamekuja. Sasa hao watu wamekuja wameishi pale, tena wanataka kuchukua uongozi. Unaelewa sasa? So hiyo ndio challenge inaweza kuja, kwa sababu unaona kama governor hiyo ni kiti yenye Wamasai wangependa kupoteza. Hiyo ni ukweli wa maneno. Na unajua saa zingine unajua sio hiyo sio ni nini ukweli.
Okay.
Lakini sasa hiyo kiti miaka zingine zijazo huenda ikapotea. Kwa sababu sasa ilikuja kuwa kama Nairobi. Nairobi sasa hii Mluhya anaweza simama, Mkamba anaweza simama, Mtaita anaweza simama. Lakini kulikuwa na wakati yenye ilikuwa inasemekana hii kabila ndio inasimama kwa sababu ndio wengi Nairobi. So kule Kajiado pia tunaendelea kuchanganyikana namna hii. Kama hapo mahali mimi nasimama Kajiado North, sisi wa Masai 20,000 out of 140 voters.
Okay.
Tuko 20 peke yake.
20,000.
20,000.
Okay.
Unaona sasa? So lazima uende ukae na wale vizuri. Tulikubali walikuja. Tuna sasa sasa tunaishi maisha moja, ndugu, tumeoana. Unajua Wamasai wengi wetu kama sisi tumesaliwa na Wakikuyu, tumeoa Wakikuyu. Unaona sasa?
Ndio.
So unaenda sasa unapata pale unakuwa kama Kajiado North. Unajua Kajiado North ni kama Nairobi. Kajiado North ni kama Nairobi.
Ndio.
So mimi ile kitu nilikuwa na ile kitu hata ilifanya nikuje nisimame Kajiado North ama niamue, ninaona hawa ndugu zangu wenye nilikuwa nasoma na hawa sahii wanamaliza shule na hawapati kazi kwa sababu county government bado kuna ubaguzi. Wanakuja wanasema hii huyu Mwashumbe huyu, unajua huyu mtu wacha aende kule na acha aende kule Taita. Na unajua hiyo sio mzuri kwa sababu mtoto amezaliwa pale, amesomea pale.
Okay.
Unaona? Yeye hajui kama wewe ulitoka Taita, mtoto wake anajua, kwa mfano anajua Rongai ndio kwao. So anafaa kuwa, kwa sababu wewe mwenyewe unafanya kazi Rongai, unalipa tax kule, unaendelea kwamba mtoto akizaa pale anapata kazi pale, anasomea pale, labda sasa atoke kwa hiari yake.
Okay. Anaitwa Mheshimiwa Sankok Teeka, independent aspirant Kajiado North pale vile akiwania kiti cha ubunge. Ndio tunaongea naye kupitia katika studio zetu za Radio Maisha. Issue ya IEBC na judiciary inasema kama ushai kuwa impeached ama uko na active case katika koti, basi maybe haufai kuwa cleared kuvai katika kiti chochote. Unafikira maybe hili swala kidogo ni sawa sawa kulingana na wewe, litakuwa linanyima uhuru maybe watu kuwania viti mbalimbali, ama what is your take katika swala kama hili mheshimiwa?
Kwa hii swala la IEBC mi naona kama hiyo haifai, kwa sababu unaona, unajua wanasemanga you are not guilty until proven guilty. So hao watu bado hawajakuwa prove. Kama mtu kama Sonko kwa mfano ako katika kinyang'anyiro cha ya governor Mombasa, hajakuwa convict, he's not a convict. Bado ako, bado yeye anatembea, bado ako kule. Kwa hivyo hii mambo ya IEBC kidogo Unless atufafanulie vizuri tuelewe.
Okay.
Kwa sababu unaona sasa ukisema wao watu wamekuwa, kama umekuwa impeach Nairobi, umeenda umesimama Mombasa, kidogo hiyo pia hiyo ya impeachment kidogo inaweza kuwa hiyo ina make sense.
Okay.
Lakini ingine hii ya kusema sijui bado umeshtakiwa, uko na active case kotini, sijui uko na hiyo mimi sioni kama hiyo ni haki.
Okay. Swala la gender, unafikiria kwamba gender, maybe the gender factor ita play a big role sana katika politics za hii 2022? Kwa mfano Martha Karua kwa hivi sasa katika muungano wa Azimio, ambapo yuko na tax kubwa sana maybe kuhakikisha kwamba kina mama amekuja na kupiga kura katika Azimio. Do you think kwamba the gender factor ita play a big role katika the politics of the day?
Hiyo sisi unaona kama sisi watu wa Azimio kwa saizi tunasema ndio. Lakini ukweli wa maneno hiyo sioni kama hiyo ni haiwezi ka play a big role. Kwa sababu unajua pia mother, unajua singekuwa basi na play role na wakati tumekuwa na yani ile janda ya mzee nini na nini alijaribu hiyo Kalonzo ndio mtu wa kwanza kuita mama kama naibu wa rais. Wakati wake aliita ile mama alikuwa anaitwa somebody, I don't remember the name of the lady. Lakini hiyo kitu haikumsaidia. Alidhania hivyo, lakini haikuwa hivyo. So hii mambo ya gender kidogo sioni kama hiyo itawaka.
Hai play big factor sana katika kura kwa hivi sasa.
Hai play big factor, hapana, hapana. Hapana, kama Karua yenyewe, kama hiyo ya Karua haiwezi ka play big factor.
Okay. Wewe unawania kiti cha ubunge upande wa Kajiado North pale vile, na bila shaka kwa hivi sasa kuko na sitting MP ambaye yuko pale vile upande wa Kajiado North. Ni kitu gani ambao unafikiria maybe kinakudhi sana kijafanywa upande wa Kajiado North?
Kajiado North sasa hii tuko na mbunge wetu na ameenda kuwa running mate wa governor. Na amejaribu sana kwa mambo ya CDF, amejenga shule, amejenga hospitali, amefanya kazi ya CDF lakini generally. Lakini mambo ya kurepresent watu kama especially kama wakati yeye aliingia na Jubilee. Wakati governor aliingia tu namna hii akakosana na governor Lenku. So watu wake wa county government, unajua yeye sio representative wa county government, lakini anaweza kuwa na sauti ama mkono. Ile inaitwa goodwill. So mimi ile kitu mimi nitafanya katika Kajiado North, nitahakikisha watu wamewakilishwa kila mahali, national government na county government. Watoto wa Kajiado North kwa sababu ni watu kutoka other tribes hawatakuwa wanabaguliwa na county government. Na pia zile vitu zao yenye zinapeanwa kutoka national government watapata, kwa sababu zimekuwa zikipatikana zinaenda kwa constituencies zingine, kwa sababu inachukuliwa siku hizi, unajua siku hizi inachukuliwa na governor, unajua hivyo. So itachukuliwa, nitachukua katika, nikichukua katika national government nitahakikisha wamepata haki yao.
Okay. Kuna mitaa kama vile maybe vile umesema Gishagi, mitaa kama Bull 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 na kadhalika na kadhalika, ambao ni mitaa maybe something need to happen there. Mitaa Kariobangi kule chini. What is your plan katika mitaa kama hiyo?
Plan zangu katika mitaa kama hayo, tuko na kama Mathare kwa mfano. Mathare iko katikati ya Ngong Town. Na kuna ile nini ililetwa na county government inaitwa municipality, Ngong Municipality. Ni kuhakikisha ya kwamba Ngong Municipality kupitia national government na county government inaanzisha initiative ya kubadilisha sura ya Mathare.
Okay.
Kulete kama hii inaitwa cheap housing, hii agenda ya serikali ya Kenyatta ya agenda 4. Unajua hiyo ya mambo ya cheap housing iko pale. Tunahakikisha kwamba hiyo mambo ya cheap housing inaanzishwa, hiyo mradi inaanza hapo mara moja.
Kitu chingine pia ni kana kwamba pia Ngong pia iko so congested, Ngong town pale very congested. I'm very sure with time kutakuwa kuna jam sana katika ile town ya Ngong. Maybe kuna ile plan maybe kuhakikisha kwamba mna decongest na kadhalika na kucreate more space.
Ya tuko na kuna mpango kama hayo, lakini najua siku hizi mambo kama mambo ya hii ya mambo ya town imechukuliwa na county government. Unajua county government sio kama city council ile ya zamani. Iko na nguvu kidogo. Iko ina control, lakini kwa saizi nafikiri wakati hiyo tutaingia mwezi wa 9, mwezi wa 8, tutaanzisha miradi, tutaanzisha hiyo mpango ya kuhakikisha kwamba kama mambo ya parking, mambo ya hao watu wenye wachuuzi wenye wanao katika barabara wataondolewa, watafutiwe mahali mzuri ya kufanya biashara.
Okay. Kulingana nayo, who is going to take the day between Lenku na Nkedianye?
Of course, nilikuwa nimesha kuelezea hayo nikakwambia hii mambo ya Lenku na Nkedianye, gavana ni Lenku. Kwa sababu gani? Kwa sababu Lenku wakati Nkedianye alikuwa, yeye ndiye alikuwa mwanzilishi wa kuleta hii mambo ya kusema Kajiado North ni Kiambu. Na iko katika public domain. Yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kusema Kajiado North ni Kiambu. Wakati Lenku aliingia, watu wakawa wako wameshikamana. Hakuna ukabila pale.
Sasa ukienda hata wale watu wengi wa tribes zingine kama Wakisii, kama Wajaluo, kama Wakikuyu, wengi wako katika county government ni wakati huu wa Lenku. Kwa hivyo Lenku sasa hana sababu yoyote ya kupoteza kiti hicho.
Okay. Mheshimiwa, unamalizia namna gani mazungumzo yetu tukiwa tunamaliza mjadala wetu?
Mimi nimeshukuru Radio Maisha.
Okay.
Tunaendelea na kuombea Mungu Raila Odinga. At least ndio tuone hii tumekuwa na imani kubwa ya kusema Raila Odinga akikuwa president mambo mengi yatabadilika. So tuombee Mungu Raila Odinga, tuombee Kenya, tuwe na amani, tufanye siasa yetu na amani, na ndio nchi yetu, kwa sababu unajua hakuna mahali utahamia tena. So tunaombea watu wa Azimio. Naomba watu wa Azimio tumpigie kura Raila Odinga kwa fujo. Alafu watu wa Kajiado North wale wananisikiliza kwa redio, mimi nimesema bado niko kinyang'anyiro, na Mungu akipenda tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 9 mimi ndio mbunge.
All the best mheshimiwa. Kila la heri katika safari yako ya kuwania ubunge wa Kajiado North pale vile.
Kila la heri
Asante sana. Ambapo hapo tunasema ni soba.
Soba.
Kwa mpigo tena zaidi.